Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'watihi ila yawmi din, amma ba'd. Fa ya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalala a'adhana wa kullu dhalala fi an-nar a'adhana Allahu minan nar. Utukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuhusieni ninyi na naihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu. Tumche Mwenyezi Mungu kwa kutenda matendo mema, na tumche Mwenyezi Mungu kwa kuepuka matendo maovu. Hiyo ina maana sana katika maisha yetu. Watukufu wa Islamu, katika safu zetu, safu ya kwanza inatakiwa ijae, halafu safu nyingine, halafu safu nyingine, ili wale wanaokuja nyuma kule wasilazimike kuwaruka watu kuja safu za mbele. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamutu i'malu ma shi'tum kama tadinu tudan. Watukufu wa Islamu, hutuba yetu leo tutaishi katika maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, albirru la yabla, wema hauozi, wema hauchakai, wema mbele ya Mwenyezi Mungu hubakia wema siku zote, na hauwezi wema uliofanya siku nyingi kwa Mwenyezi Mungu ukashuka thamani kwa sababu ulikuwa wa siku nyingi. Wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kadri unavyofanya dhambi, usipoitubia dhambi ile na utafanya matendo mema, utasahau kama kuna dhambi ulifanya, lakini dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu haisahauliki hata siku moja. Kwa hiyo dawa ya dhambi ni nini? Ni kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Albirru la yabla, wema hauchakai, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki, wadayanu la yamutu, Na Mwenyezi Mungu ambaye anavidhibiti hivi vitu hivyo hafi. Unaweza kufanya kumfanyia binadamu pengine ubaya, binadamu akifa, wewe unaona uko salama, kwa sababu uliyemfanyia ubaya hawezi kukurudishia, hayupo tena. Lakini ubaya uliofanya mbele ya Mwenyezi Mungu unabaki. Wadayanu la yamutu, lakini Mwenyezi Mungu hafi. Sasa Mtume anasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema i'malu ma shi'tum, fanyeni mnavyotaka, kama tadinu tudanu, kama unavyotenda ndivyo atakavyokutendea Mwenyezi Mungu. What is goes round comes around. Kila unachokifanya lakini mwisho wake kinakurudia kama kile. Haya maneno ya wazungu wanasema, lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama sio kwamba kinakurudia tu, ni kwa sababu kuna anayeendesha mambo haya. Ukifanya ubaya, siku ya mwisho ule ubaya utakurudia wewe kama ule uliofanya, au ukapewa zaidi kwa sababu ya nia yako iliyokuwa ubaya uwe zaidi, lakini kwa mtu yule na dua zake ubaya ukampata kidogo. Sasa anapokurudishia Mwenyezi Mungu hakurudishii kama yule mwingine alivyopata ubaya, lakini yeye hukurudishia kama wewe ulivyokusudia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema laisa minna man la yuwakkir kabirana wala yarham saghirana, si miongoni mwetu wadogo wasio waheshimu wakubwa, na pia si miongoni mwetu wale wakubwa wasio wahurumia wadogo. Wadogo wanatakiwa kuwaheshimu wakubwa, hilo ndiyo jukumu lao. Wakifanya hilo la kuwaheshimu wakubwa, wakitafuta radhi za Mwenyezi Mungu, sio kutafuta huruma ya wakubwa. Wakifanya kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu huwaamurisha wakubwa wakawahurumia. Na wakubwa wanaowahurumia wadogo kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwaamrisha wadogo wawaheshimu. Na kila mtu ana wajibu halafu ana haki. Siku zote katika haki na wajibu huwa unatangulia wajibu halafu haki inafuata baadaye. Kwa hiyo mtu asisubiri haki ili afanye wajibu, anatakiwa afanye wajibu wake, haki itakuja. Lakini nataka nifafanue Wakubwa wanaoheshimiwa, wakubwa ni nani? Wakubwa wako makundi sita. Makundi manne yanasimamiwa na Mwenyezi Mungu. Makundi mawili Mwenyezi Mungu hayasimamii, lakini ameyapa uwezo wa kujisimamia. Sasa makundi manne ambayo Mwenyezi Mungu anawasimamia, kundi la kwanza ni wazazi wawili, baba na mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqadha rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Amehukumu Mwenyezi Mungu asiabudiwe yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye haki ya kuabudiwa. Lakini wazazi wawili wafanyiwe hisani. Unaona, aya moja inazungumzia habari ya kuabudiwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake, halafu inamalizia na wazazi kufanyiwa hisani. Hiyo ni kama Mwenyezi Mungu anataka kutuambia kama ingekuwa kuna mtu ana haki ya kuabudiwa hapa duniani, wangekuwa wazazi wawili waabudiwe. Lakini kwa sababu anayeabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake, wazazi wawili wafanyiwe hisani. Usikubali mzazi wako akalala njaa na wewe unakula. Usikubali mzazi wako akatembea na nguo zilizochakaa zimepasuka, anaweka viraka, wakati wewe una uwezo wa kumnunulia nguo nzuri. Usimwache mzazi wako akalala nje na wewe unalala ndani, wakati una uwezo wa kumjengea nyumba. Lakini haya yote unayomfanyia mzazi ni hisani, na hisani haina kiwango anachotakiwa ale, lakini chakula gani? Chochote kile alichokizoea. Kama amezoea kula bada, basi akilipata bada lake akala, safi. Amezoea kula ugali, akapata ugali wake, safi. Wewe huna, wala Mwenyezi Mungu hakuamrishi anatakiwa apate biriani kila siku, anatakiwa apate, hapana, kwa sababu ni hisani. Kundi la pili wenye haki ya kuheshimiwa ni wanaume kwa wake zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kama ningekuwa namwamrisha binadamu amsujudie binadamu mwingine, basi ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao. Unaweza kuona tofauti ya wazazi, wanapewa ibada kamili, lakini wanaume wanapewa kitendo kimoja cha ibada. Ukiswali unafanya matendo mengi, unasimama, unarukuu, unaitidali, unasujudu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kama ningekuwa nawaamrisha binadamu kumsujudia binadamu mwingine, basi ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao. Manake daraja za waume ni kubwa. Wanawake wanatakiwa wawaheshimu waume zao na wawatunzie heshima zao. Kundi la tatu na ndio kubwa ni walezi. Kuna watu wanawalea watoto lakini si wa kwao. Mchukua mtoto wa dada yake, mtoto wa kaka yake, mtoto wa ndugu yake, anawalea. Walezi. Walimu wa shule, wawe ni wa shule ya msingi au ni shule ya sekondari, ni walezi, au wa high school. Walimu ni walezi. Wale wanaowasimamia watoto kwenye mabweni ni walezi. Viongozi wa dini, walimu wa madrasa ni walezi. Viongozi wa dini, maimamu, mashehe ni walezi wanaowalea watu kiroho, wanawaelekeza haya yanafaa kufanya, haya hayafai kufanya. Sasa hili kundi la walezi hili nafasi yake kama ya wazazi wawili. Akikasirika akasema, ah, huyu ananikera, ananiudhi, kwa sababu tu sina hatua ya kumchukulia. Akiwa amemuudhi maudhi ya kweli ya kukusudia, yule akisononeka akalalamika, Mwenyezi Mungu huwa anachukua hatua, na akichukua hatua huwa yule aliyefanya kosa huwa anapata kile alichokitaka. Lakini kundi la nne ni watu wenye umri mkubwa, wanatakiwa kuheshimiwa. Kuna makundi mawili Mwenyezi Mungu hayasimamii. Kundi la kwanza, matajiri. Matajiri ni mawakala wa Mwenyezi Mungu katika mali za Mwenyezi Mungu, kwa sababu mali zote zilizoko duniani ni za Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu amewakasimia umiliki wa mali, tena umiliki uliokamili, na ndio maana wanalipa zaka. Sasa wale kwa sababu ni mawakala wa Mwenyezi Mungu katika mali za Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kuheshimiwa, na ukiwaheshimu unatengeneza huruma kwao, na wao wanapata moyo wa kuwasaidia wale wasio na uwezo kadri ya uwezo wao. Na hata siku moja usimuonee wivu mtu mwenye nacho, kwa sababu si wewe uliyempa, amepewa na Mwenyezi Mungu, na hata kikimuondoka hakiwezi kuja kwako mpaka na wewe uwe umeandikiwa kuwa wakala wa Mwenyezi Mungu. Wa pili, sasa huyu tajiri ukimkwaza ukamkera kwa mali yake, anaweza akakuadhibu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hamsimamii, amempa mali. Sasa ukimkosea, yeye anatumia mali yake kukuadhibu kwa kosa ulilomkosea. Mwingine ambaye hasimamiwi na Mwenyezi Mungu ni mfalme, mtawala.
Mwenyezi Mungu ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, lakini kila unayemuona anatawala hapa duniani ni wakala wa Mwenyezi Mungu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, na anatawala anavyotaka Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza kusema shekhe anatawala anavyotaka Mwenyezi Mungu, hawa wanatawala kwa matakwa yao, wanafanya ufisadi, wanafanya ubadhirifu, wanawaonea watu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema halimpati mtu ila kwa kile alichokichuma kwa mikono yake. We unaweza usijue kama una makosa umefanya, lakini ukifanya makosa, mtawala anapotawala, Mwenyezi Mungu anamuelekeza akukutawale kwa kukufanyia mabaya, pengine utarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku zote ukiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, usitafute mtu wa kumlaumu, jiangalie wewe unafanya nini, una haki gani? Ukiangalia makosa yako siku zote hutapata muda wa kuangalia makosa ya wengine. Ukiangalia makosa yako utajutia na utatubia, hutapata muda wa kulaumu wengine. Lakini ukijisahau wewe ukawa huwezi kujihesabu, basi utakuwa unawahesabu wengine na wewe unaendelea kujisahau mpaka mwisho wako unaumaliza vibaya. Sasa watawala ni mawakala wa Mwenyezi Mungu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu na wanatakiwa kuheshimiwa. Ukimvunjia heshima mtawala mbele ya kadamnasi, usidhani utabaki salama. Ujue kwamba unamvunjia heshima wakala wa Mwenyezi Mungu, na ukimvunjia heshima wakala wa Mwenyezi Mungu umemvunjia heshima Mwenyezi Mungu. Cha moto utakiona, na Mwenyezi Mungu huwa hana haraka, anakuwinda mpaka akuweke yatarasad. Akikuweka kwenye target, sasa akija akiachia pale, ndo unaanza kuona yale machungu ya kosa ulilolifanya. Sasa watu watunze heshima za watawala, kwa sababu kutunza heshima za watawala ni kutunza heshima ya Mwenyezi Mungu aliyewakasimia ufalme ule. Wallahu yaqulu wa huwa asdaqul qailin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bida'watihi ila yaumi din, amma ba'd. Faya ayuha almuslimun, usikum wa iyaya bitaqwallah. Watukufu wa Islamu, na kuhusieni tena katika khutba hii ya pili, kama ambavyo naihusia nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu. Wadogo wawaheshimu wakubwa na wakubwa wawahurumie wadogo, na kila anayefanya afanye akiwa ananuia kile anachokifanya anamtakasia Mwenyezi Mungu ili kiwe ibada na siku ya Kiyama kimnufaishe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sadatina Amiril mu'minin Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa Amiril mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa Amiril mu'minin Sayyidina Uthman ibn Affan wa Amiril mu'minin Sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'i sahabati Rasulillahi ajma'in ridwanullahi alayhim ajma'in. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakkis a'da'aka wa a'da'a dini ya rabbil alamin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, al muslimina wal muslimat, al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkum.